Wa anna sa'yahu sawfa yuraha, na juhudi ya binadamu, juhudi ya mwanadamu itaonekana. Kile ambacho unakifanya Allah anakuona. Umelala usingizi wako, alfajiri imefika tayari, ndiyo mwili ni mzito, unahisi uchovu wa jana, swala imekimiwa au adhana imetolewa msikitini, unauacha usingizi wako, unakwenda kuswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muda wa swala umefika, umeacha kazi yako ambayo ndiyo dunia yako, umekwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wa anna sa'yahu sawfa yura, na mwanadamu juhudi yake, yani bi maana zile sababu ambazo anazifanya, ile juhudi ambayo anaifanya itaonekana. Allah anakuona. Thumma yujzahu aljazaa alawfa, kisha atalipwa malipo yaliyokuwa bora, malipo mazuri, malipo mengi atalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ametuambia Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, hadithi kutoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu anhu, Mtume anasema ihris ala ma yanfa'uka, harakia, pupia yale ambayo yako na manufaa na wewe, pupia yale ambayo yana manufaa na wewe. Wasta'in billahi wala ta'jazan, na pia vile vile umuombe msaada Allah na wala usishindwe, usivunjike moyo na wala usikate tamaa. Bimaana uombe msaada kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tawfiki inatoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Allah pia alikuachia nafasi, fanya yale ambayo Allah anayapenda na umuombe msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala.